Tueleza shughuli hii ni ipi na dhehebu gani?
Inaitwa we are spreading the holy name because the holy name is purifying. Now we are spreading the holy name to people so that they can be purified. Yeah.
Na hii procession yenu inahusiana na nini? Hii kuandamana hivyo pamoja.
Inaitwa Harinam. Yeah, so Harinam ni ku spread the holy name of God. Yeah.
Hii ni jambo ambayo hatujakuwa tukiona kwa muda mrefu. Maybe unaweza tufafanulia kidogo?
So we come from an organization called ISKCON, International Society for Krishna Consciousness. So it was founded by His Grace, His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada in America. Yeah, so we practice some spirituality. Yeah.
So ni moja ya madhehebu, ni kama dini.
It's not a religion. We just practice spirituality.
Kwa yule ambaye haelewi, manake tunajua kuna hii ni Buddhist ama inakuwa vipi?
It's not Buddhism, it's not Hinduism, it's not Christianity, it's not Islamic. It's ni spirituality. We are just worshiping God. Yeah. So because God, hakuna pali Mungu amesema ati I'm a Christian, I'm a Muslim. Hakuna pali, hadi ukiangalia kwa Islamic, hakuna pali Mungu amesema I'm Islamic. Kwa Christianity hakuna pali Mungu amesema I'm a Christian. So we believe God is one. Yeah, we practice from a book called Vedic. Yeah, we learn Vedic. Yeah.
Hii ni baadhi ya vitabu kama za dini.
Yeah, ni kama za ni spiritual books. Kuna vitabu za Vedic kama Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Sri Ishopanishad and so many others written and commented by His Grace, His Divine Grace Swami Prabhupada. Yeah. Si tuna follow guru, tuna follow a person called the guru, a guider and a counselor mwenye anakucounsel, anakuguide spiritually. Yeah. That's who we follow.
Guru.
A guru, a master, a spiritual master. Alafu yeye anakuguide kwa Krishna, kwa God. Yeah. So it's a connection. Unapitia from, it's a mparampara, unapitia kwenye mparampara. Yeah.
Apart from yeye kuna wengine pia katika wale ambao mnafuatilia?
We have so many spiritual masters, so you just pick one, yeah, who will guide you spiritually so that you can go back to Godhead. Yeah. Yeah, pia tuko na sherehe kama hizo, kama sasa tuko sherehe.
Oh, already ni holiday.
A celebration. Yeah, we have Rath Yatra, the festival of the chariot. We have so many celebrations, ceremonies. Yeah.
So for example kama hii ya leo inawakumbusha nini?
Hii inatukumbusha Lord Chaitanya alikuwa na spread the holy name of God in the streets. Watu wanaimba, wana dance. Ukiimba unafurahia, you get the inner happiness. Now everyone is looking for happiness, but when ukidhani unaipata hiyo happiness, inaenda inakuwa kidogo, inaisha. So when you chant, when you sing this song, you get the inner happiness and then haiwezi isha. Yeah. And even if you die, you go with the happiness. I mean, you go with the devotional service that you have done.
Na pia vile vile mnaposema Hare Krishna inamaanisha vipi?
Hare Krishna inamaanisha the energy of God. Yeah. Yes.
Hakuna vile mko na uhusiano na Wahindi?
Hatuwezi sema, unajua hizo ni vitu za dunia. We identify ourselves with material things. Wewe ni Muislamu, wewe ni maskini, wewe ni Mhindi, wewe ni Mwafrika, wewe ni mnono, wewe ni mnene, wewe ni mkonde. Hizo ni vitu za dunia. Lakini sisi wote we are one thing because we are the soul. We are not this body. Yeah, so we can say that I'm a Christian, I'm a Muslim, I'm a African, I'm an Indian, I'm an American. We are all the same thing. We are the soul and we emanated from Krishna. Yes.
Kwa mwisho tu, nyinyi mnafanya hii maabudu yenu wapi? Kuna jua kuna kanisa, kuna temple, yenu iko wapi?
We have a lot of temples. It's an international society.
So in Nairobi we have one here, in Eldoret, in Uganda, in Tanzania, in Kisumu, in Mombasa, in Juja. We have so many temples. And
Oh, so in major towns kuna temples zenu?
We have temples and centers. For example, here we have a center. And in Nairobi we have a temple. In Kisumu we have a temple. And in Mombasa we also have a temple. But the others are centers. Yeah. Yes. Kuna Wahindi, kuna Afrika, kuna Wazungu, everyone, because we are the same thing. Yeah. Na tukiwa huko ndani, we don't say a certain person is a Mhindi. We regard ourselves as one thing. Yeah.
Maybe ujumbe wako wa mwisho unaweza julisha jamii ama watu wote kwa kijumla?
For me, I can just welcome them to our temples and centers, buy our books, and also learn, read them. You'll understand what we are talking about. Unless usome, ndo unaweza jua what can you oppose and what can you propose. I mean, nini unaweza itikia na nini hauko against it. Yeah. Okay, kama venye Christianity kuna God and we have angels, kuna angel of death, kuna angel Gabriel mwenye anapeleka baraka. We have so many angels. The same way we also have, I mean, we have Krishna and demigods. Demigods are like ministers. Wana supervise a certain nini department. Kuna mvua, kuna earth, kuna so many things, yeah. Wabaraka, wa kifo, wow. Hii ni kitu tumejitolea, as in it's not ati imeallocatiwa itakuwa date fulani. This is something that tunaweza discuss, tuone tuko free. Yeah, tuko free tuseme let's go to the streets and sing and dance. Yeah.
But huwa mko na holidays?
Yeah, we have holidays. Yeah.
Hizo ndio mliomba maybe mkapatiwa pale.
Yeah, tukapatiwa.
Kama gani unaweza tutajia moja?
Kama Janmashtami, Rath Yatra, we have so many celebrations. Sikumbuki zingine.
Ile muhimu zaidi inakuanga kama siku ipi? Ile Diwali mnahusiana nayo?
Yeah, lakini we don't, unajua si tuna practice Krishna conscious. So we are not about, hatutaki kuenjoy sana, to enjoy our senses. Tunataka ku practice Krishna conscious. Tunamaliza leo turudi kwa center, alafu yeah, huko ndo tunakaa pamoja. We stay together as brothers and sisters and we practice spirituality. Yeah.